Kama kitu cha mwisho ambacho wanafunzi ambao watu walioamini walidumu kwa hiyo kwa kuomba.
Mm.
Maombi ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu vitu vinne walidumu katika fundisho la mitume, ushirika, kumega mkate na kusali.
Fundisho, shirika, kumega mkate, kusali.
Kwa hiyo hivi vitu ndio msingi ambao sasa kanisa tumeiacha. Kwa hiyo sasa hivi kunakuwa na lugha ya kusema kanisa imeendelea.
Mm.
Unaona? Na lugha ya kanisa kuendelea ndio inaharibu kanisa.
Mm. Mhm.
Kanisa kwa kawaida ilipaswa kubaki vile vile jinsi ilivyoanza.
Kama jinsi ilivyoanza.
Sasa tukisema kanisa imeendelea, watu wengi lugha hii inafanya wanatoa vitu vingine kanisani. Wanasema hii ilikuwa ni zamani.
Mm.
Kanisa la leo haliwezi kuwa kama lile la jana. Hiyo ndio makosa. Mungu hakuja, Yesu hakuja kuanzisha kanisa. Lengo la Mungu kuanzisha kanisa sio kusema kwamba kanisa lionekane kwamba lina mabadiliko na ile la mwanzo. Sababu Biblia inasema kwamba tumejengwa sisi juu ya msingi wa mitume na manabii na Yesu Kristo akiwa jiwe kuu la nini? La pembeni.
La pembeni.
Kwa hiyo kama utakataa kujengwa juu ya msingi ya mitume na manabii, unajengaje sasa? Unajengwa wapi?
Mm.
Na maneno ya mitume ndio hii ambayo inasema katika vile vitu vinne: fundisho la mitume, ushirika katika nini, kumega mkate na kusali.
Kumega mkate na kusali.
Kwa hiyo maombi lazima yafanyike, na maombi yafanyike sio kwa idara, na kama itakuwa ni idara ya maombi, iwe ni watu wote waombe, sio kwamba ni huduma.
Ndiyo. Mm.
Ndio wapo wale wa intercessor, wale wanakuwa pale kwa ajili ya, tunasema nini kwa Kiswahili, wale wa intercessor,
Waombaji, intercessor ni waombaji.
wale wa intercessor wale wanakuwa ni wanawake, wanakuwa pale kwa ajili ya kuhudumu. Wanaenda inakuwa ni special, inakuwa ni maombi ambayo inakuwa kama vile special.
Ndiyo.
Hiyo ni sawa, ni maombi, lakini inakuwa kama vile ku special kwa ajili ya deliverance, kwa ajili ya nini.
Mm. Ndiyo. Yeah.
Wale unakutana sasa inakuwa ni huduma.
Mm.
Unaona? Kwa sababu gani?
Ndiyo, zimo ndani mwao.
Kwa sababu kunakuwa wainjilisti ambao wana vipaji vya muujiza.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Wanaweza katika maombi wao wanatumia vipaji vyao.
Mm.
Ya kama ni pepo wanakemea, kwa sababu wao wanapewa ile nafasi.
Mm. Mm.
Unaona? Lakini sisi sote tunakuwa kwenye nini? Kwenye maombi.
Kwenye maombi.
Lakini hayo maombi yanakuwa sio ya kawaida, maombi ya kawaida yanakuwa ndio maana maombi. Sasa katika maombi kunakuwa na aina, zinakuwa na aina, lakini waombaji ni sisi wote.
Mm. Ndiyo.
Sisi wote tunatakiwa tuombe. Lakini kama tunataka, kama ni huduma, huduma inakuwa tofauti. Kwenye maombi wapo mitume, manabii na kadhalika. Nabii katika maombi anaweza akafunuliwa, anaweza akatabiri, lakini tukiwa sisi wote katika nini?
Ndiyo. Mm. Maombi.
Maombi. Wapo wenyewe wanakuwa ni wako mle katika maombi, hawana zile huduma, hawako kwenye zile huduma.
Mhm. Mm.
Sio mchungaji, sio mwalimu, sio nabii, sio mwinjilisti, sio mtume, lakini ni mwombaji,
Mm. Mm. Ni mwombaji.
lazima aombe.
Mm.
Unaona? Lazima tuwafundishe watu
Yaani kuomba ni wajibu wa kila Mkristo.
kwa sababu ni silaha, na hauwezi kutembea.
Kila
Sisi ni wanajeshi, tunatakiwa tuwe na silaha.
mm.
Paulo anasema ni vaeni silaha zote za Bwana.
Mm. Za Bwana.
Unaona? Silaha zote vaeni. Katika zile silaha zote maombi iko ndani.
Ndiyo.
Unaona? Kwa hiyo lazima tuivae hiyo silaha. Kwa hiyo hii sio kwamba ni ombi, ni shurti.
Mm.
Tunashurutishwa kuvaa silaha zote za Bwana.
Amina.
Kwa hiyo lazima Mkristo aombe. Aombe kabisa, tena kwa kudumu, sio kwamba kwa muda.
Kwa kudumu. Mm.
Na kitu kikisema kudumu maana yake ni maisha.
Hiyo ina maana kwamba kiwe endelevu.
Ndio maisha. Maadamu uko mzima, maadamu uko katika kanisa, lazima udumu katika kuomba.
Mm.
Kwa hiyo hivi vitu ukivichukua, ukivipeleka kwenye kanisa ambalo unaanzisha, itasimama.
Amen.
Yaani kwa iwe zoruba ipige, iwe nini, wale watu wakifunzwa, wakiwekwa katika misingi hii minne, unakuta kanisa linachanua. Hamna bugza yoyote, hakuna cha kusema mtu au anaangalia atazamie hiki.
Mm.
Watu wanakuwa, wanabobea na neno, wanafundishwa maneno ya uzima.
Mm.
Unaona?
Yule kipofu
Mm.
ambaye aliyefunguliwa macho,
Mm.
kwa sababu aliona maneno ambayo Mungu aliyoyatenda. Yesu alipokuwa matendo ya Yesu aliyoyatenda, walimjia na maneno mengi sana, wakasema huyo wewe umefunguliwaje huyo mtu nini?
Mm.
Akasema mimi mambo mengine ya kuhusiana ni mtenda dhambi na mengine na mengine, lakini mimi ninachokijua tu ni kwamba amefanya nini, amenifungua macho.
Fungua macho.
Unaona? Sasa achana na hilo, ukiingilia katika ile Matendo ya Mitume sura ya 3, yule mtu aliyekuwa kwenye mlango mzuri pale hekaluni, Petro alipopita na Yohana pale aliposimama, walimpiga vita, imekuwaje hawa?
Mm. Mm. Mm.
Sema hapana.
Mm.
Neno walilolitamka ndio lilimfanya ule kupona.
Mm.
Petro hakutumia kitu kingine, ni neno. Kwa sababu yule mtu alikuwa anategemea vitu, anategemea pesa, anategemea dhahabu.
Mm. Mm.
Lakini Petro amwambia ututazame,
Mm.
hatuna fedha wala dhahabu,